Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Mchungaji Dr. Elimereck Kigembe amewataka wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2024 katika Shule ya Sekondari ya Kilutheri Bukoba BLSS kuwa mfano kwenye jamii kutokana na malezi walioyapata shuleni hapo. Akizungumza katika mahafali ya 16 yaliyofanyika Septemba 28 mwaka huu shuleni hapo, Mchungaji Dr. Kigembe amewapongeza wahitimu hao na kuwataka kuendelea kujituma na kuongeza bidii katika masomo ili kujenga msingi imara katika maisha yao. Amesema wazazi na walezi wanao wajibu wa kuwekeza katika malezi kwa watoto wa kiume ili kuwa na kizazi chenye kufanya kazi kwa bidii bila kutegemea kulelewa, jambo linalorudisha nyuma maendeleo katika jamii.
Nizungumze na wazazi kidogo pamoja na walimu. Sasa hivi tuna shida kubwa katika nchi yetu na hasa kwa vijana wa kiume. Sasa hivi ukiangalia trendi, vijana wa jinsia ya ke ndio wanajitokeza kufanya vizuri zaidi kwenye masomo, kwenye mambo ambayo ni serious katika maisha. Vijana wa kiume wapo, lakini wanaonekana struggle yao ni ndogo sana ukilinganisha na wale wa kike. Na tunapoenda kwenye jamii sasa, unakuta vijana wa kiume sasa wanataka kujiondoa kwenye majukumu. Hapendi kuwa baba, Anataka ajishikize kwa shangazi, apewe gari, apewe nini, au anakwenda anatoka huku anaelekea huku, lakini hapendi kusimama kama baba mwenye nyumba. Na hili ni tatizo ambalo linaanza utotoni, linakwenda mashuleni, linaingia vyuoni na mwisho linaingia kwenye familia.
Hata hivyo, ametaja mambo kadhaa yanayomvutia katika shule hiyo kuwa ni pamoja na wanafunzi kufanya vizuri katika masomo ya hisabati, sayansi, masomo ya lugha na elimu ya dini, kwa maana taaluma isiyokuwa na hofu ya Mungu na madhara makubwa katika jamii. Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu, Elisha Erasto amesema kuwa shule hiyo imefanikiwa kuboresha miundombinu ya maji kwa kununua mashine ya kuchuja maji ili kupata maji safi na salama ya kunywa na kupunguza magonjwa yanayotokana na kunywa maji yasiyo safi na salama.
Shule yetu imefanikiwa kuboresha miundombinu ya maji, kununua mashine ya kuchuja maji ili kupata maji safi na salama ya kunywa. Hii imesaidia kupunguza magonjwa yanayotokana na unywaji wa maji yasiyo safi na salama kama vile typhoid. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu pia imefanikiwa kununua matenki 7 ya maji kwa ajili ya kutunza maji ya ziada. Hii imeondoa tatizo la wanafunzi kwenda nje ya shule kupata maji.
Akitoa neno kwa wahitimu mbele ya Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Magharibi aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Ludovick James ametaja mafanikio ya shule hiyo ndani ya miaka 4 kuwa ni ongezeko la wanafunzi kutoka wanafunzi 250 kwa mwaka 2020 hadi wanafunzi 448 kwa mwaka 2024, hiyo ikisababishwa na wazazi na walezi kuamini shule hiyo na kuwapeleka watoto wao.
Mwaka 2022 daraja la kwanza wavulana wasichana zilikuwa 5, wavulana 16, jumla 21. Daraja la pili wasichana walikuwa 16, wavulana 12, jumla 28. Daraja la tatu walikuwa 13 wasichana, watano wavulana, jumla 18. Daraja la nne alikuwa msichana mmoja na wavulana wawili, jumla 3. Mwaka jana 2023 waliopata daraja la kwanza wavulana watano, wasichana watano, jumla 10. Daraja la pili wasichana 14, wavulana 13, jumla 27. Daraja la tatu wasichana 7, wavulana 6, jumla 13. Daraja la nne msichana mmoja, mvulana hakuwepo, jumla moja. Kwa hiyo mwaka jana watoto walifaulu 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matokeo haya tunajivunia sana kuona shule yetu ya Bukoba Lutheran Sekondari tangu ianzishwe mwaka 2006 haijawahi kusababisha hasara kwa mzazi waliochagua kupata maarifa kwa watoto wao hapa shuleni. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayotufanyia.
Ameongeza kuwa shule inaendelea kufanya vizuri kitaaluma tangu shule ianzishwe na inatarajia kuvunja rekodi zote tangu shule ianzishwe mwaka 2006 kwa kupata daraja la kwanza kwa zaidi ya wanafunzi 60 na kuwataka wahitimu hao kuongeza bidii katika masomo ili waweze kufikia malengo.
Kwa kipindi cha miaka 4 tuandaa, na sasa tunaridhika kwamba mbegu iliyopandwa hapo kichwani mwako itatokeza matunda mazuri. Mtakuwa mabalozi wetu wazuri kwa wazazi wenu katika shule na vyuo mtakapokwenda na katika jamii popote mtakapokuwa. Na wasii katika muda uliobaki muutumie vizuri Hakuna wakati wowote tutakapotoka wala kuacha dira yetu iliyowekwa wazi.
Shule ya Sekondari ya Kilutheri Bukoba BLSS ilianzishwa mnamo mwaka 2006. Inapatikana katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera katika kata ya Buhembe karibu na shule ya sekondari Nyakato, umbali wa kilomita 8 kutoka Bukoba mjini. Mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.